Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limesema limemkamata Anastasia Xavier Mahatane mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Ebitoki katika fukwe za Msanga Mkuu mjini Mtwara akiwa katika hali inayoonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alivyokuwa ameeleza mitandaoni, ambapo polisi hao wamempeleka Ebitoki hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa matibabu na jeshi hilo limeomba ndugu zake wafike Mtwara kumchukua. Akiongea leo Agosti tarehe 1 mwaka 2025, kamanda wa polisi Mtwara Isa Suleiman amesema mnamo Juli tarehe 30 mwaka 2025, Anastasia Xavier Mahatane mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Ebitoki ambaye ni msanii wa komedi hapa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata ya kijiji cha Msanga Mkuu wilaya ya Mtwara, alichapisha taarifa katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msanga Mkuu na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua. Kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka sana ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Anastasia Mahatane. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limebaini kwamba Ebitoki alifika Mtwara tangu Aprili mwaka 2025 na kufikia katika hoteli moja iliyopo Msanga Mkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana kabla ya maisha yake kumwendea vibaya huko alikokuwa. Lakini Juli 31 mwaka 2025 saa 11 jioni, jeshi la polisi Mtwara lilimkamata Ebitoki huko katika fukwe za Msanga Mkuu akiwa katika hali iliyoonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alikuwa ameeleza katika mitandao hiyo ya kijamii. Ebitoki amefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matibabu na jeshi la polisi Mtwara na waomba ndugu na jamaa wa Ebitoki kufika mkoa wa Mtwara kutoa msaada au kumchukua ndugu yao. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Basi usiache kucomment hapo maoni yako juu ya hicho kitu, usiache kusubscribe, kulike na kushare.